Exclusive kupitia Rick Media, niko na Miss IFM. Mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kawa.
By the way, umewaka kinoma yani.
Asante sana.
Ni nani ambaye amesababisha muonekano?
My designer
Designer yako nani?
Lizzy.
Ah, okay. Jina lako halisi unaitwa nani?
Naitwa Margaret Edward Mwamburi.
Ah, okay. Uko degree, diploma?
Niko bachelor mwaka wa pili, insurance and risk management.
Mwaka wa pili. Kwanza nikupe hongera tena. Pili, ulishawahi kufanya hii before ya hapa?
No, sikuwahi kufanya, ila nilikuwa na ile hamu since I was young. Kwa nikasema kwa nini sijaribu right now? Na ile influence ya people, ya watu wanaambia Mage, just try, just try. Yeah.
Umepiga mara ya kwanza umetusua. Unakaa wilaya gani? Kinondoni, Temeke au Ilala?
Kinondoni.
Kinondoni. Sasa hivi umetusua Miss IFM. Hujafikiria pengine ikija kutokea Miss Kinondoni ukashiriki pia?
Yeah, nitashiriki. Yeah.
Unajiamini?
Yeah, najiamini.
So far challenge ilikuwaje ya washiriki wenzako ambao umechuana nao?
Challenge ilikuwa kubwa sana since nilivyoanza kwenye audition mpaka sasa hivi. Yani first kwenye audition I think sikufanya very perfect somehow kwa sababu nilikuwa sijui vizuri, lakini at least nilikuwa najibu maswali. Then nikiangalia mwenzangu warembo zaidi ya vile na style hivyo hivyo, nikawa na ile hofu hivyo hivyo, nikawa najitahidi hivyo hivyo, just to cope, natembea na viatu virefu, I'm doing exercise na hivyo.
Ilikuchukua muda gani kufanya mazoezi catwalk zile mpaka kuweza kufanya vizuri na kuchukua ushindi wa Miss IFM?
Ilichukua mwezi mzima nilikuwa nafanya mazoezi ya gym, naenda gym, kutoka hapo nachukua viatu virefu, I'm just trying kutembea with that smile hivyo na hivyo mpaka leo. Ndo nilikuwa na hofu leo sana, lakini nikasema najiamini, let me just try. Kitokea ili kwa sababu mimi ni winner and I'm a loser. Kwa nikasema hivyo hivyo, I'm a winner and a loser. So ikitokea chochote it's okay for me. Basi I tried my best na hiyo.
Hapa kuna Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu. Hapa kuna Miss Tanzania mwaka 2018 Elizabeth Queen. Ni nani ambaye unaweza ukahang naye wewe kati ya wawili? Ukaambiwa chagua mmoja uhang naye.
Wote.
Wote.
Yeah.
Chagua mmoja kati ya wawili.
No. Wote wana sifa zao, kila mtu ana sifa zao, okay? Then huyu na sifa yake naipenda na huyu na sifa yake naipenda. Basi.
Shukrani.